Nataka nisisitize kwamba mimi bado ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na nitaendelea kuwepo. Mara nyingi watu wengi wasiopenda mema, ukizungumza tu jambo lolote la kujaribu kusahisha au kuweka sawa, wanasema anataka kuhama CCM. Mimi sihami CCM, nipo sana. Tunabanana humu humu ndani mpaka paeleweke, pakae vizuri. CCM ni chama cha kidemokrasia kama ilivyo mazumuni ya katiba yake, kwa hiyo tunabanana humu humu ndani. Kwa hiyo leo nimeona nitumie nafasi hii kufafanua vizuri. Nilisema kwamba ili kukomesha mambo haya ya utekaji na uvunjifu wa haki za binadamu, kuna mambo mawili ambayo lazima yafanyike. Nilisema jambo la kwanza ni uimara wa vyombo vya dola na maslahi ya askari wake. Nilisemaje uimara wa vyombo vya dola? Nilizungumza hivi, nilisema hivi, haileti sense kuona watu wanatekwa. Kwa mujibu wa orodha ya TLS, almost watu 93 kama nilivyotoa, walikuwa 83, lakini nimepata orodha mpya ni watu 93 TLS ambao wametekwa, wengine wamepatikana, wengine hawajapatikana, wengine wameonekana wamekufa, wamepatikana wamekufa. Lakini tu kuweka msisitizo, kwa mfano, ripoti ya polisi ya mkoa wa Tanga, kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga alisema kwamba maiti za watu wanne zimeokotwa. Miili ya watu wanne imeokotwa jana kule Tanga, eneo la Handeni. Mmoja ametambuliwa kuwa mwanamke ambaye jina lake anaitwa Fatuma Athumani wa miaka 24, na wengine wawili wameokotwa wametupwa polini, na mmoja ametambuliwa kwa jina la Bernard Masaka. Kwa hiyo watu wanne, miili ya watu wanne wameokotwa wametupwa kule Handeni. Hii ina maana kwamba matukio haya bado yanaendelea na ni muhimu sana. Bahati nzuri jeshi letu la polisi wametoa hiyo taarifa na nimeiona mimi mwenyewe ikitolewa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tanga kwamba matukio haya yametokea kwenye wilaya ya Handeni. Watu wanne, miili imeokotwa, wamekufa, wametupwa, na wengine wametambuliwa, wengine hawajatambuliwa mpaka leo. Sasa kwenye jambo langu la kwanza nikasema niendelee na kuimarisha ushauri wangu niliousema, alafu haukutafasika sawasawa ukasababisha kufungwa kwa kanisa. Nilisema hivi, haiwezekani kwa wakati wowote matukio haya yaendelee kufanyika na pasiwe na taarifa kabisa za uhakika. Nikasema ili kukomesha matukio yote katika nchi yetu ya uvunjifu wa haki za binadamu na haya ya utekaji na mambo mengine, ninashauri mambo yafuatayo. Jambo la kwanza nikashauri kwamba ni muhimu sana wakuu wa vyombo vya dola wawe na uimara. Uimara niliosema ni huu, nilisema kwenye vyombo vyetu vya dola, kwa mfano tuna jeshi la wananchi TPDF, tuna jeshi la polisi, tuna jeshi la magereza, tuna uhamiaji, tuna idara ya usalama wa taifa. Nikasema kwamba hawa ndio wenye dhamana ya kutulindia taifa letu. Tunatakiwa tuwalinde kwanza wao ili na wao waweze kutulindia taifa letu. Mambo mengi ambayo watu wanaongea kuhusu taifa letu, wanaongea by product, results of the problem, they are not really the problem. Kila tatizo unaloliona katika nchi yetu ni matokeo ya tatizo. You see, sometimes you talk of a problem, you think is a problem, but actually is a result of the problem. Mimi na address tatizo hasa ambalo linaweza kumaliza matatizo yote. Mfano nikasema, ili nchi iwe imara, tunahitaji wakuu wa vyombo vya dola na wasaidizi wao wote walindwe, ili na wao wawe na uwezo wa kutulindia nchi yetu. Narudia tena, ili kukomesha mambo haya ya uvunjifu wa haki za binadamu, utekaji na mambo mengine yanayofanana na haya, ni muhimu wakuu wa vyombo vya dola walindwe, ili na wao wawe na ujasiri wa kutulindia nchi yetu bila kupata matatizo kutoka kwa mabosi wao wa kisiasa wakiwa wanalinda nchi yetu. Nitoe mfano mzuri kama nilivyotoa wakati ule, nikasema kwamba kwa mfano, mkuu wa jeshi la wananchi ni mteule wa rais, na wengine walio chini yake kusema kweli wanapatikana kwa influence ya rais mwenyewe wa nchi. Nikizungumza rais, nataka nieleweke, naongea taasisi ya rais. Haya mashauri yatakuwepo leo na kesho, rijimu hii ikipita ikaja nyingine, mashauri yale yale yanashauri taasisi ya rais. Bahati mbaya sana kuna watu ambao wako they are narrow minded, Ambao wenyewe ukishauri kuhusu taasisi ya rais wanakimbilia kwa jina la rais. Hawa jeshi la wananchi, mkuu wa jeshi la wananchi CDF pamoja na walio chini yake wanapatikana kwa influence ya rais, wanateuliwa na rais. Mkuu wa jeshi la polisi na wengi walio chini yake wanapatikana kwa uteuzi wa rais. Mkuu wa jeshi la magereza na wengi walio chini yake, wote hawa ni wateule wa Mheshimiwa Rais. Uhamiaji na wote walio chini yake, mkuu wa jeshi la uhamiaji mteule wa rais na walio chini yake. Idara ya usalama wa taifa kwa maana ya mkurugenzi mkuu na wote walio chini yake watatu wanne, na wenyewe wanapatikana kwa influence ya Mheshimiwa Rais. Nikasema kwamba sisi ni wanasiasa, ni muhimu sana vyombo vya dola kuviweka mbali na siasa, muhimu sana, kwa sababu lengo kubwa la mwanasiasa ni kushinda uchaguzi. Mwanasiasa anaweza kutumia chochote kile ili ashinde uchaguzi. Watu wanasema to a politician anything that gives you victory is a tool for your victory. Na wakati mwingine wanasiasa huwa wanaangukia kwenye vyombo vitu ambavyo si vizuri. Kwa hiyo nikashauri la kwanza, hawa wanaweza kutulindia nchi yetu. Kwa namna gani? Kwa mfano kama nilivyosema, ikiwa ikatokea mwanasiasa fulani, au mfano mwanasiasa fulani ana interest na haya mambo, alafu hawa wakuu wa vyombo ni wateule wa huyo mwanasiasa, hawa wakuu wa vyombo hawawezi wakazungumza. Wakizungumza watapoteza kazi zao. Mtu anaweza kuniambia Gwajima, ina maana waache kuzungumza, waache kufanya kazi zao kwa hapana, binadamu ni binadamu. Wanadamu wote tumeumbwa na uoga wa aina fulani. Pamoja na kwamba ni wazalendo, yes, lakini kama tungeamua kufanya kwamba wakatulindia nchi yetu na sisi tukawalinda. Kuwalinda kwa namna gani? Kwanza nikasema kwamba kuwalinda ni muhimu kwa sababu aliyewachagua ni taasisi ya rais, na taasisi ya rais hii wanaweza kuondolewa na rais tena. Mtu anaweza kushauri jambo zuri la kuilinda nchi, kulinda maslahi ya nchi, kulinda rasilimali za nchi, kulinda watu wake, lakini kama ikatokea, ikiwa ikatokea kwamba huyo aliyewachagua na maslahi na mambo fulani fulani ya kisiasa, wakishauri wataondolewa, watapoteza kabisa nafasi zao. Kumbuka wana familia, wana maisha yao. Kwa miaka yote wamehangaika kufanya hii kazi, wana familia. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mwanadamu ameumbwa na woga, ataogopa na atarudi nyuma. Kwa hiyo kuna maslahi fulani ya nchi yetu yatapotea kwa sababu huyu mtu ameogopa. Lakini tukiamua kuwalinda tukasema, nilishauri, ndio narudia tena, inahisi watu hawakunielewa, nikashauri kwamba kwa mfano tukaamua kusema mkuu wa jeshi la wananchi, mkuu wa jeshi la polisi, mkuu wa jeshi la magereza, uhamiaji, idara ya usalama wa taifa na wasaidizi wao wote ndio wateuliwe na taasisi ya rais na mheshimiwa rais. Lakini ukitaka kuwatoa, ukitaka kumuondoa kazini, kuwe na utaratibu fulani wa kumuondoa, ili kwamba tusije kuwa tunapoteza watu wazuri ambao wamejaribu kushauri mambo fulani ya kuilinda nchi yetu ambayo yana maslahi kwa wanasiasa, halafu tukapoteza watu.